Kwa majina naitwa Mwalimu Rogatus Rogesheni, ni mwalimu wa nidhamu Kagango Sekondari. Hapa ninaanza kwa kusema kwa habari ya kujifunza kwamba nguvu ya mahusiano ya mzazi na mtoto. Mahusiano kati ya mzazi na mtoto kuna nguvu pale. Kwanza, uhusiano ni hali ya kitu kuambatana na kingine. Kuna nguvu katika kuambatana, maana unakuwa sio moja tena, bali wawili wenye umoja. Hivyo umoja ni nguvu. Wataalamu wa saikolojia wamenukuliwa wakisema kuwa mara nyingi mtoto huwa tayari kumsikiliza mtu anayemwamini ni mtu wake wa karibu, ni rafiki, anampenda, anamfurahisha. Mtu wa namna hii mtoto anamfurahia kuwa naye na hamwogopi, kwa maana anajihisi kuwa huru anapokuwa naye. Wachambuzi wa vitabu vya dini huweka wazi kuwa mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu kila yalipokuwa mazuri, mambo makubwa yalitendeka. Hivyo nguvu ya mahusiano inazaa mafanikio makubwa katika maisha ya mwanadamu kimwili na kiroho. Kama mafanikio yetu ya kiroho yanavyotegemea uhusiano wetu na Mungu, ndivyo na mafanikio ya malezi na taaluma ya mtoto yanavyotegemea uhusiano wa mzazi na mtoto. Shule ya kwanza ni familia, kwa sababu watoto hujifunza kwa wazazi ikiwa wako karibu nao. Watoto wetu hujifunza kutokana na wazazi, tunavyozungumza, tunavyotenda na tunavyofuatilia mambo ambayo ni ya muhimu kwetu na kwa familia zetu. Hivyo mtoto anaweza kujifunza namna bora ya kuwasalimia watu wazima na kuenenda katika jamii. Uhusiano wa karibu kati ya mzazi na mtoto humfanya mzazi awe mstari wa mbele, ambapo mzazi huonekana kama rafiki wa karibu, jambo ambalo humkosesha nafasi mtoto kupata marafiki wengine wabaya. Kwa bahati mbaya sasa, ndugu wazazi, kwa bahati mbaya mahangaiko ya utafutaji wa riziki za kila siku yamejeruhi mahusiano kati ya mzazi na mtoto na yamewafanya wazazi wengi kuwa mbali na watoto wao. Swala hili linawafanya watoto kupata fursa ya kupata marafiki wabaya ambao huwashawishi watoto wetu kuwa watoro wa vipindi shuleni, kujihusisha na uvutaji wa sigara na utumiaji wa madawa ya kulevya, pamoja na masuala mengine ya kimapenzi na ngono kabla ya kufunga ndoa. Pia mahusiano kati ya wazazi na mtoto yameharibika baada ya baadhi ya wazazi kutelekeza watoto wao, kama vile kuwatoroka na au kuwaacha waishi na bibi zao au na babu zao. Jambo hili limewafanya watoto wengi kuharibika kitaaluma, maana walio wengi huwadharau bibi zao na babu zao, hasa wakati wa kubalehe. Katika utafiti wa Blake mwaka 2019, mhadhiri mkuu wa saikolojia katika Chuo Kikuu cha Uingereza Magharibi, yeye alibaini kuwa kwa sababu ambazo wazazi wanaamua kuwaacha au kuachana na watoto wao, moja ikiwa ni matumizi mabaya ya dawa za kulevya, lakini pia migogoro ya kifamilia. Ukosefu wa mahusiano bora ya mzazi na mtoto husababisha jukumu la malezi kuhamia kwa walimu, jambo ambalo huwaelemea sana kiasi cha ofisi ya nidhamu kuwa kama mahakama kwa sababu ya wingi wa kesi. Sasa hapa kuna jinsi ya kuimarisha mahusiano kati ya mzazi na mtoto. Tunakumbushana tu, uhusiano muhimu lazima utoke kutokana na mzazi. Mtoto anahitaji uhusiano wa karibu kutoka kwa mzazi. Kwa hiyo wakati wa mzazi kufuatilia, anatakiwa kuonesha upendo kwa mtoto wake, kusalimiana na watoto kwa maneno ya uchangamfu, kuangalia watoto kwa macho na uso usio na ukali, bali wenye tabasamu. Kila mara mweleze mtoto wako kuwa unampenda na unatamani afanikiwe katika maisha yake. Aidha, mpe fursa mtoto kujadili, hasa ukionesha mambo ambayo yanakukasirisha na upendi mtoto ayafanye. Msikilize na kumsikiliza mwanao, hasa mitazamo yake, ili umkosoe kwa busara na hekima. Lakini pia wazazi, mpigie simu mtoto wako. Sio mpaka ukimpigia akiona simu yako anajua nyumbani tumefiwa. Hapana, hata kama anaendelea vizuri na masomo yake, Hebu mtwangie simu, mweleze mwanangu nakupenda, natamani ufanikiwe, nimeona nikusalimie. Kwa hiyo siwe kwamba kila ukimpigia simu kuwepo migogoro nyumbani au msiba, hapana. Hebu tujitahidi sana kuimarisha mahusiano yetu na watoto wetu. Lakini mwishoni, kama kunakuwa na michezo mbalimbali, hebu cheza naye michezo ya karata, michezo ya ile kukimbia. Cheza na mtoto wako akiwa likizo, hebu kuwa naye karibu. Lakini pia hakikisha anapata chakula stahiki na anajisomea kwa ajili ya maandalizi ya kesho yake. Wadau wa elimu wanapendekeza kuwa wajibu mwingine wa mzazi ni kuhakikisha mtoto anakula chakula akiwa shuleni. Njaa husababisha umakini na tafsiri za ubongo kuhamia kwenye tumbo, mambo ambayo tumboni kuna shida kubwa. Kwa hiyo mtoto hawezi kuweka umakini kwenye masomo. Kwa hiyo wazazi tunaaswa tuwe makini sana na kuwachangia watoto uji au chakula wale wakiwa shuleni. Hili jambo litawasaidia sana kuweka umakini kwenye masomo yao. Kwa hiyo mwishoni ningependa kuonesha jinsi ambavyo uhusiano kati ya mzazi na mtoto unavyoweza kuchangia ufaulu. Mtaalamu amesema hivi, huyu Zaida Mgala anasema hivi, 70% ya wanafunzi wanaofaulu masomo yao, ilikuwa ni utafiti fulani kutoka TENMET, shirika la TENMET, anasema ni utafiti kutoka kitengo cha uwezo, shirika la Twaweza. Kwa hiyo anasema hivi, 70% ya watoto wanaofaulu masomo yao ni wale ambao wazazi wao ama mama zao angalau wamepata elimu ya sekondari. Maana yake ni kwamba wanapata fursa sana ya kufuatilia watoto wao, kuwahimiza wajisomee hata usiku. Na wazazi wa hivi hawawezi kuruhusu watoto wao kwenda kulala vitandani kabla hawajajisomea, na mara nyingi huamsha hata usiku saa 10 kusoma, saa 10 mpaka alfajiri pale, ili wajisomee watoto waje maandalizi ya masomo yao. Na upande mwingine 29% ilionekana ni watoto hawafaulu masomo yao, ni watoro, na wazazi walikuwa hawafuatilii maendeleo yao, kama vile kufuatilia matokeo ya shuleni na mitihani ambayo imefanya kwamba mtoto amepata nini. Kwa hiyo uhusiano mzuri wa mzazi na mwanaye humfanya mzazi kuchukua hatua na kufikia ya kufika shuleni ili kufuatilia maendeleo ya kitaaluma na nidhamu kwa ujumla. Kwa wanafunzi wa kutwa, mzazi ana jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa mwanafunzi anaripoti shuleni, nyumbani, na baada ya masomo anaoga, anakula na anaendelea kujisomea. Hebu nihitimishe. Uhusiano mzuri una nguvu na humvuta mzazi kujiona anahusika moja kwa moja katika malezi ya watoto wake na kuwa mstari wa mbele kufuatilia kinachojiri katika maisha ya watoto wake. Ufaulu wa kitaaluma wa 100% hauletwi na walimu na serikali tu peke yao, bali huchangiwa pia na mahusiano mazuri kati ya wazazi na watoto wao. Asante sana kwa kunisikiliza. Tuendelee kuweka bidii katika kulea, wala tusikate tamaa.